Habari ndugu mtazamaji wa Tambua School. Karibu katika elimu na tatuzi, na leo tunaenda kuzungumzia chujio. Tukiwa nyumbani tunatambua ukipika chai, umechemsha chai lazima uichuje. Wewe ni mfugaji umekamua maziwa, lazima uyachuje. Sasa kwa wale ambao tunakula vyakula siku zote, tunatambua chujio la mwili wetu. Sehemu gani ya mwili ni chujio? Kumbe chujio lililopo ndani ya mwili wetu sisi binadamu ni figo. Figo inafanya kazi nyingi. Moja kwa moja, figo inasaidia kutoa taka mwili mwilini. Kwa hiyo itachuja na itazitoa kwa njia ya mkojo. Hilo ndio chujio la mwili. Lakini tulishasikia sana kuhusu kitu kinaitwa mawe yanayojitengeneza ndani ya figo au kidney stones. Je, mawe haya yanajitengenezaje? Jibu ni kwamba mawe haya yanatokana na vyakula tunavyokula. Hayajitengenezi tu, ni vyakula tunavyokula, maji tunayokunywa yanaweza yakahusika kwenye utengenezaji wa mawe haya. Moja ya jiwe linalotengenezwa ndani ya figo ambalo limezoeleka kwa watu wengi ni calcium inapoungana na kemikali inayoitwa oxalate. Usijichanganye kwamba calcium ni muhimu. Hapana, usijichanganye. Ni kweli calcium ni muhimu sana na inafanya kazi nyingi sana calcium. Calcium inafanya kazi kwenye mifupa, kwenye misuli, kwenye mishipa. Inafanya kazi pia kwenye mfumo wa fahamu. Hiyo ni calcium. Calcium pia inahusika kwenye mjongeo wa mbegu ya kiume. Hiyo ni calcium. Lakini calcium pia inahusika kwenye utengenezwaji wa mawe ndani ya figo. Kwa hiyo ili calcium itengeneze mawe ndani ya figo ni pale itakapokutana na kemikali inayoitwa oxalate. Kemikali ya oxalate pamoja na madini ya calcium yanapatikana moja kwa moja kwenye vyakula vyote vinavyotengenezwa na mmea. Ule ugali, ule mboga za majani, ule matunda, zote zinahusika kwenye upatikanaji wa calcium na oxalate. Mfano, mtu amenunua embe dodo, akala embe dodo na maganda yake. Kwenye maganda ya embe dodo kuna kiwango kikubwa cha kemikali ya oxalate. Hacha hiyo tu, mtu amekula tango, kwenye maganda ya tango kuna kiwango kikubwa cha oxalate. Hata mboga za majani kuna kiwango kikubwa cha oxalate. Alafu pia mtu amekunywa maziwa, kwenye maziwa kuna madini ya calcium. Sasa unapotumia vyakula vyenye calcium pamoja na oxalate ikaenda kuzidi kiwango ndani ya mwili, itapelekea utengenezaji wa mawe kwenye figo. Lakini haitengenezwi tu kwa kushtukiza, hapana. Mfano, mtu akiamka asubuhi anakuta mkojo wake ni wa rangi, maana yake ndani ya mwili kuna maji kidogo. Kwa hata ikitokea ile calcium ipo na ile oxalate ipo, mafu maji ni kidogo, muunganiko pale ni rahisi. Kwa njia ya kwanza ya kuzuia ili muunganiko usifanikiwe ni kufanya maji yawepo ndani ya mwili mengi, ili ile calcium inapojisogelea na kwenye oxalate maji yawahi kutoa nje. Nadhani tuko pamoja. Ila tunaambiwa hadi kwenye vinywaji ipo oxalate ya kutosha. Kwa mtu anapotumia sana vinywaji, ana uwezekano mkubwa zaidi wa kupelekea tatizo la mawe ndani ya figo. Kwani ni uongo? Wewe jaribu kufuatilia, utagundua watu wanaopata madhara sana ya mawe ya figo ni wanywa pombe kali sana. Hali kadhalika hata ambao hawanywi pombe kali wana madhara ya figo kwa sababu ipo kwenye chakula. Tunaambiwa tutumie vyakula kwa kiasi au vinywaji kwa kiasi, maana yake tusipelekee mkusanyiko wa kemikali nyingi ndani ya mwili zinazoweza kutuletea madhara. Tuko pamoja. Sasa ni njia gani itumike ili kuzuia calcium isiungane na oxalate? Njia ni moja tena nzuri na rahisi. Najua tunafahamu limao, najua tunafahamu ndimu. Japokuwa unaifahamu limao na ndimu, je, unayatambua maji yake? Yale maji ya ndani ya limao au ndimu, yale ndio yanayosaidia kuzuia Calcium isiungane na oxalate. Kwa mantiki hiyo, ukiwa unatumia maji ya kunywa ukichanganya na limao ukanywa, ile kemikali itaenda mpaka kwenye figo. Ikifika pale itazuia calcium na oxalate zisiungane na kutengeneza jiwe. Kwa hiyo zitabaki katika mfumo wao kawaida na zinatolewa nje kama uchafu. Lakini sio unywaji wa maji ya limao mara moja, bali mara kwa mara. Kama unaweza ukanywa basi uweke hata ratiba. Na kunywa Jumatatu, na kunywa Jumatano, na kunywa Ijumaa, na kunywa Jumapili asubuhi. Hata basi mara 4 kwa wiki. Au kama una uwezo kunywa kila siku asubuhi na jioni. Iwe ratiba. Calcium na oxalate zinazuiwa zisiungane kwa kutumia maji ya limao. Kwani ndani ya maji ya limao kuna nini? Kuna kitu kinaitwa citric acid. Ile citric acid ikikuta calcium ipo na oxalate haziwezi kuruhusiwa kuungana na kutengeneza jiwe. Zitaishia kutolewa nje tu na figo yako itakuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo ndani ya limao kuna citric. Sasa kwenye tunda lolote lenye citric, mfano chungwa, chungwa likiwa halijaiva sana linakuwa na hali fulani hivi ya uchachu, ile ni citric. Kwa hiyo utakapotumia lile chungwa litakuwa umetumia kama limao, litakusaidia kwenda kuzuia. Angalizo, maganda ya matunda yana kiwango kikubwa cha oxalate. Kwa mantiki hiyo, ukila tunda lolote usile na maganda yake. Wewe chochote kile sawa, lakini usile na maganda yake. Menya, tupa, haya tumia. Hapo itakusaidia. Hiyo ndio kidney stones. Hali kadhalika, dawa tunazotumia, tunashauriwa kutumia dawa kunywa maji mengi, ni ili kusaidia kuondoa baadhi ya kemikali zilizopo ndani ya dawa. Dawa ishatumika kukusaidia, ile kemikali inatokaje mwilini? Lazima ipitie kwenye figo. Kwa hiyo ikipita kwenye figo afu kukuta dawa hiyo ndani yake kuna oxalate, ile oxalate isije ikatengeneza jiwe pale. Kunywa maji mengi. Tunatambua ukifanya mazoezi sana, mwisho wa siku unaweza kukuta ile nguo uliyovaa ina hali fulani hivi kama ya chumvi chumvi. Kwa hiyo tunashauriwa pia tufanye mazoezi sana, lakini tuhakikishe tumekunywa maji mengi. Kwa hiyo moja ya njia ya kupunguza uwezekano wa kutengenezwa kwa mawe ndani ya figo ni kutumia maji ya limao wakati unakunywa maji au ukamulie kwenye chakula alafu ule. Hiyo itakusaidia kupunguza uwezekano wa kutengenezwa kwa mawe ndani ya figo, aka kidney stones. Usisahau, wanywa pombe kali huwa sometime wanatumia limao kwenye hivyo vinywaji. Moja kwa moja kwenye vinywaji ambavyo ni spirit, unakuta inawekwa limao pale. Ile sio kwa ajili ya ladha. Yaani usinywe kwa sababu inakuonyesha kwamba kuna kafuraha fulani unapata. Hapana, jibu lake ni kwamba ile limao inasaidia kwenda kuzuia ile citric iliyopo ndani ya limao isiende kushindwa kufanya kazi. Kwa hiyo ikifika inazuia oxalate iliyopo kwenye kinywaji isiungane na calcium. Kwa hiyo itakusaidia kupunguza baadhi ya madhara. Angalizo, unywaji wa pombe kupita kiasi. Usisahau pia kunywa maji kupita kiasi. Wewe si unakunywa pombe kile kupita kiasi? Kunywa na maji kupita kiasi ili kusaidia kuflush, kuondoa hiyo kemikali ndani ya mwili. Lakini kunywa pombe ni faida kwenye nchi yetu kwa sababu inaongeza mapato. Hata ulaji wa matunda ni faida kwenye nchi yetu, inaongeza mapato. Kwa hiyo tuendelee kutumia, lakini tutumie kwa kiasi ili pia nchi isikose mapato. Lakini kwa sababu ya afya zetu, mimi nakushauri hakikisha unatumia limao mara kwa mara. Hakikisha hausahau limao mara kwa mara. Hakikisha ndugu yangu. Hakikisha ndugu yangu. Hii ni Tambua Media Group na hii ni Elimu na Tatuzi. Karibu kwa elimu nyingine zaidi, na Mungu atubariki sote. Amina.